SeeTheAfricanTV. Fresh, fresh news, news. SeeTheAfricanTV.
Bwana, leo hapa maeneo ya Jangwani tunaona wananchi wamejazana. Kuna jambo la nchi na hapa tuna kama jambo la nchi lenyewe tunaona mwananchi akiwa amevaa jezi mpya, uzi ambao una maana nyingi sana, hauna maana zaidi ya nyingi. Bwana blaza, kwanza mambo vipi?
Mambo mazuri, habari ya wewe?
Safi. Jina lako kwanza wakutambue ni nani zaidi?
Mimi naitwa John Muhasi.
John Muhasi. Uliasi nini zaidi?
Tumeyakuta ya mambo. Unajua mambo ya familia tena. Huwezi kuoji. Lakini hii ndio jina la ukoo ambalo tumelikuta. Sasa tutafanyaje?
John Muhasi.
Yes, John Muhasi.
Auasi?
Natokea Ifakara huko, mimi Mndamba bwana. Majina ya kwetu hayo.
Majina ya kwenu.
Yes.
Ila mkazi wa Dar es Salaam.
Yeah, mimi ni mkazi wa Dar es Salaam.
Mkazi wa Dar es Salaam.
Yes.
Bwana, baada ya kusikia saa 8 usiku wa manane zimetoka jezi ya Yanga Africans ikiwa zimezinduliwa na marais watatu, tukimaanisha kwamba marais wawili ni wa nchi na rais mmoja wa Yanga Africans ambaye Engineer Hersi Said. Ulijisikiaje zaidi?
Bwana, cha kwanza mimi sikulala. Naomba nikwambie ukweli. Mimi nilizima data, nilikuwa sijui chochote. Kuna rafiki yangu bwana akanipigia simu, kaka, nishachukua jezi yangu nyeusi ya Yanga. Mimi nikambishia.
Mwana Jofu huyo?
Jofu huyo akaniambia ingia WhatsApp. Sasa nikaingia WhatsApp. Naona akanitumia jezi, nikamwambia kwangu iko wapi? Kwa nini hujanichukulia? Akaniambia kaka kesho zipo. Nikamwambia kama wewe umepata usiku, kwa nini sikupata usiku? Ulipoona nimekupigia simu kupokea kweli, nilipunguza sauti. Lakini ilikuwa pambano pambanavyo nipate hiyo jezi. Akaniambia bwana kaka kesho. Leo nimekuja na nimechukua chuma mbili hizi hapa.
Zote za kwako?
Zote za kwangu. Timu yetu lazima tuichangie kaka. Sio kila siku unamlaumu engineer, si unamlaumu GSM. Sisi tunavyonunua hivi kuna hela kidogo inaenda kwenye timu yetu.
Ndio.
Kwa maana unaweza kuta mwisho wa siku mshahara wa Mayele ukatoka kwetu sisi washabiki. Kwa hiyo lazima usapoti klabu kwa kununua vifaa vya klabu. Ndio maana nimekuja hapa, sikutaka kwenda duka lolote. Uweze kuta mtu kapiga kanjanja yake hapo ikawa shida. Mimi ninunua kwenye duka la Yanga hapa kwenye tawi letu. Unajua kabisa posho itakayotoka hapa inaenda moja kwa moja kwenye klabu.
Kwenye klabu ya
Nimenunua mbili na bado moja nirudie. Nitairudia.
Ya tatu.
Nikishapata hela nitairudia.
120.
Leo nimepata hela ya jezi mbili, nimenunua jezi mbili. Hii ni klabu yetu, tunaipenda.
Lakini sisi zitakuwa zimeshakwisha.
Haziwezi kuisha. Sisi msambazaji wetu asababishi eti jezi zimekoma Ethiopia. Kaka, tuna makontena na makontena, haziishi leo.
Bwana, umejisikiaje pia faraja kujisikia kwamba Vunja Bei alikuwa anauza jezi za Simba, lakini hatimaye leo hii Vunja Bei amehamia kwa Yanga Africans na kuzisambaza jezi.
Sasa usiseme najisikiaje. Hii ni fursa. Vunja Bei ni kijana kama sisi. Ameona biashara iko wapi. Tunamkaribisha afanye biashara. Hii ni biashara. Vunja Bei ni mpambanaji, ni mlipa kodi wa nchi hii. Kama ameona huku kutamlipa, tunamkaribisha.
Na kwa Sunderland pia?
Hata yeye akitaka tunamkaribisha. Kwani Yanga sisi wakorofi? Sisi wakorofi. Hii ni biashara. Sunderland akiona huku kuna faida, aje. Yanga inajiuza.
Nasikia naye kachukua.
Yanga inajiuza kaka. Yaani sisi hata yule Ahmed Ally naye akiwa na duka lake aje achukue, si biashara. Hii ni biashara, waje. Sisi Yanga hatuna tatizo. Wao ni vijana. Sisi tunataka nchi yetu ipige hatua. Nchi inapiga hatua kwa kulipa kodi. Kama kijana ameamua kufanya biashara, alipe kodi ya nchi hii, aje. Huu ni mtaji huu. Waje.
Rais wa Malawi kuvaa hizo jezi zenu, mmejisikiaje sasa?
Sasa Malawi na sisi majirani. Ndio maana unaambiwa mama mwenyewe alivyoambiwa, amealikwa ule mwaliko akasema siendi bila Yanga. Mama kutuambia Yanga, tukamwambia mama tuko tayari. Wewe na sisi, sisi na wewe tunaenda. Ndio tumeenda.
Unasema?
Mama alivyoalikwa akasema siendi bila Yanga. Mama alivyompigia rais wetu engineer, akamwambia engineer, akamwambia mama sisi na wewe, wewe na sisi tunaenda. Hata kama watu wako likizo, simu zimeanza kuita kri kri kri, alo kri kri kri, alo. Jesi wa Marisa kwa wapi? Alo. Tuko Malawi tunapiga game leo na jezi mpya tumevaa. Unajua heshima kubwa kutambulisha jezi Malawi. Ni heshima kubwa. Rais wa Malawi na watu wa Malawi lazima wajivunie. Sawa, sisi ni majirani.
Na mmejisikiaje faraja baada ya kusikia watu wa Malawi wanalilia na wao kuwa na tawi la Yanga?
Yaani Malawi sisi ni nyumbani. Yaani hilo tawi sisi tunawabariki. Na wakitaka hata azindue Mzee Kikwete ataenda. Yule si Yanga wenzetu bwana. Hata akimtaka Mzee Kikwete ataenda kuzindua bwana.
Rais mstaafu.
Waseme wao. Wao ndo waseme.
Rais mstaafu.
Atazindua tawi. Ndio maana tumeita Yanga ni timu ya wananchi.
Yanga.
Wote umeona hapa wananchi wamekuja kuchukua jezi zao. Tena tumeanza mapema ili mtu asiye kusema nimekosa jezi. Tumeanza mapema. Hamna mtu, sisi sasa tumeficha mambo yetu. Hamna mtu anajua jezi itazinduliwa jana usiku. Watu wakurupuka, hey, jezi zishazinduliwa. Mambo yanaenda kimya kimya. Leo wetu wanakuja kuongea tu, oh, Kuna mchezaji kaibiwa airport, kumbe meneja mchezaji kaingiza chaka. Wewe kuna mchezaji sasa hivi anakuja kuibiwa airport bwana wewe.
Lakini sio kweli hiyo.
Walikuwa hawana malengo ya wewe mchezaji. Kwa sababu mimi najua kila timu sasa hivi imejipanga kwa sababu ya malengo yake. Ndasajili 1 2 3 4. Sawa eh? Kama mchezaji alikuwa wa Yanga na wao tayari faili waliweka tangazo lao faili kisha kabidhiwa msemaji, kuna mtu anamtoa pale kwenye faili.
Hawezi.
Ndio umeona sasa. Kumbe yule unaambiwa, kumbe yule meneja aliwatikisa ili apate hela mchezaji wake.
Za ndani.
Pita huku pita huku, kumbe engineer kalala sijui Salamanda sijui Kigamboni huko. Wao wanahangaika wenyewe kwa wenyewe. Kaka, Yanga ni kubwa na tumeficha usajili. Ndio maana sasa hivi unakuta watu wale wachambuzi wale wanafiki wanajiongelesha mara huyu mara huyu mara huyu. Sisi bado tutawaambia muda wetu. Watawajua hawa kina Kibabage sio kina nani, kwa sababu si wana watu hapa ndani, ila huko nje hawamjui hata mtu yote.
Kwani Kibabage zake zilivuja mapema?
Si wale hao walisema wale si walipewa, si wana watu ndani, ila za nje huko. Sasa hivi huwezi kuta engineer kapiga picha na mamake mtu eti mchezaji huyu. Tulishaachaga hiyo Yanga, tumetoka huko. Sasa hivi wao watakuta tu bwana nondo hii, nondo hii, nondo hii. Tupige kazi.
Bwana msemaji wa Yanga Africans Ali Shabani Kamwe alisema kwamba na atakayemtambua mvaa jezi namba 6 atampa zawadi. Wewe umeshamtambua?
Mimi mwenyewe bado. Yaani mwenyewe natamani na namba Ali Kamwe nimwambie ndugu yangu njoo kula bia mbili tatu, hey, nimuulize namba 6 nani? Mimi mwenyewe na kiu. Na huyo ndio umeambiwa atakuwa wa mwisho. Kaka, Yanga ni hatari, achana na Yanga. Achana wewe, achana na Yanga, Yanga ni hatari.
Yanga mwisho.
Watahangaika wao kusema si ngongo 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 ngongo. Lakini tukisema sasa tunatoa booster. Ndio maana sasa hivi wanahangaika wao, mara si wanamtaka mchezaji wa wapi, mara wanataka mchezaji wa wapi, kwa sababu hawajui tumemsajili nani na nani.
Wewe wanahangaika wao.
Rais wetu jana yuko airport akasema kweli maisha ya leo haya eti Yanga ibio mchezaji airport, wewe blaza hebu acha bana. Timu imecheza finali. Leo unaambia eti mchezaji aibiwe airport. Sasa hivi kila mchezaji anataka kucheza Yanga.
Anataka
Kila mchezaji anataka kucheza Yanga.
sawa sawa. Bwana, hapo hapo leo mnacheza dhidi ya mechi ya kirafiki dhidi ya Nyasa Big Bullet. Je, nyinyi mkiangalia muonekano wa Yanga Africans, Big Bullet watatoka au mtawaachia?
Sasa ile mechi sio ya vita, mechi sio ya ushindani, ile mechi ni ya burudani kwa sababu ndugu zetu wanaazimisha siku yao ya uhuru.
Na ndio maana mmepeleka wachache.
Kwa pale utapigwa mwingi tu. Utakuwa unapigwa huku. Unapiga kulia, unaweka kushoto. Ili tulete burudani, hiyo sio vita. Wale ndugu zetu kama wametambua Tanzania, timu ni Dar es Salaam Young Africa kuwaalika.
Kuna nini?
Kwani tupigane? Tunawapa burudani tu watu wa Malawi, waangalie burudani basi.
Kuna nini la kumwambia Rais Mama Samia kule alipo Malawi?
Mama Samia cha kumwambia mimi nampenda. Kama yeye alichagua kwenda Malawi na Yanga, mimi nampenda. Azidi kutuombea, azidi kutusupport. Unajua mpira wa Tanzania unahitaji support. Hizi sasa siwezi kuongea kishabiki kwa sababu ya Yanga tu. Mama Samia ni mtu wa michezo. Sisi tulifanya vizuri msimu uliopita, mama ametusupport. Na wenzetu nao wafanye vizuri ili wasapotiwe. Sababu sasa hivi kuna maneno, je, mama Yanga, mama Yanga, wao na wao wafike finali afu waone nguvu ya mama. Mama amefanya vile ili wengine hao nao wajikongoje wafike tulipofika sisi. Kona wao wafanye vizuri afu waone kama mama akiwatupa ndo tutasema kweli mama Yanga. Ila wafanye vizuri.
Una nini la kumwambia ambaye rafiki yako Jofu ambaye jana alikunyima alivyoenda kuchukua jezi usiku wa manane afu akukwambia? Je, una nini la kumwambia zaidi?
Mimi cha kumwambia rafiki yangu Jofu tuendelee kuipenda Yanga. Yanga bingwa kama alivyosema bosi, Yanga bingwa.
Asante.
SeeTheAfricanTV. Fresh, fresh news, news. SeeTheAfricanTV.